Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli yetu ya CMTV, kwa mara nyingine tena na kualika siku ya leo tunapoendelea na mfululizo wa historia hizi za watunzi wa nyimbo za Kristo. Leo hii tunakwenda kujifunza historia ya wimbo namba 4, na kabla ya kuanza ni kualike tuombe. Baba yetu mwema, tunaendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo unatupenda na kwa siku ya leo tena kutukutanisha na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa historia hizi. Leo ikiwa ni siku ya pekee tunapokuwa tukisikiliza wimbo namba 4, naomba Roho wako Mtakatifu awe nasi akatujalie kuelewa na umbariki msikilizaji ambaye anafuatilia katika channel hii kwa jina la Yesu, amina. Na kukaribisha sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa CMTV tunapoendelea mfululizo wa historia hizi. Leo tukiwa tunakwenda kuangalia wimbo namba 4 unasema Jina la Yesu Salamu. Nakukaribisha, kama huja subscribe hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha una share na wajuze wengine kwamba kila siku ya Ijumaa tunapata historia hizi za watunzi wa nyimbo za Kristo katika channel yetu pendwa ya CMTV. Mimi ninayekuletea historia hii naitwa Mchungaji Chacha Y Marwa. Jina la Yesu Salamu. Wimbo huu mara nyingi huitwa wimbo wa taifa la Kikristo. Ulionekana kwa mara ya kwanza mnamo mwezi wa 11 mwaka 1779 katika gazeti la Injili lililohaririwa na Augustus Toplady. Maneno ya wimbo huu yamekuwa yakitafsiriwa kwa kila lugha ambapo Kristo unafahamika na kila unapoimbwa hugusa mioyo ya watu. Edward Perronet alizaliwa katika kijiji cha Sandridge, Kent, Uingereza mnamo mwaka 1726. Alikuwa ni mzao wa familia ya Kifaransa ya mtawa ambao walikimbilia Switzerland na baadaye kuelekea Uingereza kwa sababu ya mateso ya kidini katika nchi ya Ufaransa. Baba yake Edward aliyekuwa ni mchungaji katika kanisa la Anglican, baada ya kuasi kutoka katika kanisa hilo, aliendelea kuwa mhubiri hodari aliyeandamana na Wesley pamoja na mhubiri George Whitefield. Edward pia alikuwa ni mtumishi katika kanisa la Anglican mwenye misimamo mikali ya aina yake. Siku moja aliandika akisema, nilizaliwa na itanipasa kufia katika mateso ya jumuiya ya kanisa la Anglikani, lakini nadharau mambo yanayokuwa yakifanyika. Haikupita muda mrefu aliliasi kanisa na kujiunga na kikundi cha Wesley kwenye miaka 1740 na mwaka 1750. Ilikuwa ni katika kipindi hiki ambapo wa Wesley na wafuasi wao walipitia mateso makali na upinzani mkubwa kutokana na wale waliopinga huduma yao. Na baada ya kuhubiri Bolton, Lancashire, Edward Perronet aliangushwa chini na kuvilingishwa kwenye tope, mawe yalirushwa na madirisha yalivunjwa. Baadaye alijitenga na Wesley kisha kuwa mhubiri wa kujitegemea. Hisia za dhati juu ya enzi na utukufu wa Yesu ndizo zilizompelekea Edward kutunga wimbo huu usemao Jina la Yesu Salamu. Alichapisha vitabu vitatu vya nyimbo alizozitunga, ambapo kitabu cha kwanza alikichapisha mnamo mwaka 1756, cha pili alikichapisha mwaka 1782 na cha tatu alikichapisha mwaka 1785. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1792, Edward alifariki dunia akiwa Canterbury na kuzikwa ndani ya jumba la ibada, yani cathedral. Mtunzi wa tuni ya wimbo huu aliyejulikana kwa jina la Oliver Holden alizaliwa Shirley, Massachusetts mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1765. Alipokuwa na umri wa miaka 21 alihamia Charlestown. Alikuwa ni fundi seremala aliyesaidia kujenga upya mji wa Charlestown uliokuwa umebomolewa katika kipindi cha harakati za kupigania uhuru. Pia alijifunza muziki yeye mwenyewe kisha baadaye akawa akifundisha muziki pamoja na kuhariri vitabu vya nyimbo mbalimbali za kidini. Naye ilipofika tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1884 akiwa huko Charlestown, Massachusetts, Oliver alifariki dunia. Katika kitabu cha Ufunuo 4 fungu la 11, maandiko matakatifu yanasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sura hii ya Ufunuo 4 inahitimishwa kwa kuonesha kwamba viumbe vyote vya mbinguni na duniani vinapaswa kumpa Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye ni muumbaji na mruzuku wa vitu vyote. Kutoka katika utupu, out of nothing, Mungu aliumba. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, siku ya pili akaumba anga, siku ya tatu akaumba mimea, Siku ya nne akaumba mianga mikubwa mitatu, jua, mwezi na nyota. Na siku ya tano akaumba samaki wa baharini na ndege wa angani. Lakini siku ya sita pia akaumba wanyama pamoja na binadamu. Baada ya kumaliza uumbaji, katika siku ya saba Mungu alifanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, alistarehe. Jambo la pili, alibariki siku ya saba, na jambo la tatu, akaitakasa. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 2 fungu la 2 na la 3. Kwa kuwa Mungu aliumba kwa siku sita na kustarehe katika siku ya saba, siku hiyo ilitengwa rasmi kuwa ni siku ya kupumzika na kumtukuza yeye, kama Biblia isemavyo ya kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, na siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ni kwa mujibu wa Kutoka 20 fungu la 10 na la 11. Siku hiyo ya Sabato ni maalum kabisa, maana ni siku ya kumbukizi ya uumbaji. Hakuna siku nyingine iliyotengwa rasmi, mpendwa, ikabarikiwa na kutakaswa isipokuwa siku ya saba, yaani Sabato. Kutokupumzika katika siku hiyo ni sawa na kumnyima Mungu tukufu, heshima na uweza. Kujitengea siku nyingine ya kupumzika tofauti na siku ya saba ambayo ni Sabato ni sawa na kumkana Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hivyo kila ifikapo siku takatifu ya Sabato tunapaswa kukusanyika kanisani tukiungana na mtunzi wa wimbo huu kumpatia Mungu wetu sifa kwa kutuumba na kutukomboa. Lakini pia tunapaswa kuitunza Sabato yake takatifu kwa kutokufanya mambo yatupendezayo bali yampendezayo yeye. Hiyo ni kwa mujibu wa Isaya 58 fungu lile la 13. Ninawakaribisha katika Sabato ya Bwana. Karibuni tupate pumziko la kweli. Bwana wabariki na Bwana aendelee kuwa nanyi wasikilizaji wetu kwa jina la Yesu, amina. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa somo zuri ambalo tumelipata na historia hii ya wimbo huu namba 4. Wewe umeagiza tupumzike na unatamani tupumzike katika siku uliyoiweka mwenyewe. Haukuchagua siku nyingine ya ibada tofauti na siku ya Sabato. Na hivyo tunakusihi msaidie mpenzi msikilizaji kujua siku ya mapumziko ni siku yako, siku ya saba. Tunapoiadhimisha tunatambua ya kwamba wewe ni muumbaji wetu na wewe pia ni mkombozi wetu. Msaidie mpenzi msikilizaji kuadhimisha siku hii na kupumzika katika siku hii akitambua kwamba wewe ndiye uliyemwagiza kufanya hivyo. Tubariki sote na katika uhitaji wetu kutana nasi kwa jina la Yesu, amina. Asante sana kwa kufuatilia historia hizi. Mungu akubariki sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya CMTV. Na kukaribisha tuungane pamoja tena katika historia ya wimbo namba 5 wiki ijayo. Bwana akubariki. Usisahau kusubscribe, share na wengine wajuze ya kwamba mambo mema yapo katika chaneli hii. Nawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana.